Mhusika ameeleza hapa yeye mwenyewe na wewe ukiwa unamsikia na ulikuwepo hapa, na ameeleza wazi ya kwamba waliomteka ni polisi na walimpeleka mpaka kituo cha Oysterbay kama ambavyo nimesema. Kamanda Muliro, wewe unasema hapa ya kwamba mlimfanyia mahojiano na akakiri ya kwamba alitekwa na washikaji. Watanzania wanaotufuatilia sasa hivi wamwamini nani? Je, wamwamini muhusika ambaye alitekwa na anakiri ya kwamba alikuwa na akili zake timamu na alishuhudia alikopelekwa, ama tuiamini jeshi la polisi kupitia kwa Kamanda Muliro ya kuwa Sativa alikiri kwamba alitekwa na washikaji?
Hayo maelezo nimekueleza kwa kifupi sana. Sisi ndio wachunguzi wenye mamlaka ambayo tumeshughulikia jambo hili. Sisi ndio tulimuokoa. Ndio maana sitaki kubishana. Sisi ndio tulimuokoa kule Katavi, tukampeleka kituo cha polisi. Sasa hizo una prejudice, una hukumu. Sasa sisi jukumu letu baada ya taarifa ile tulimuokoa yule mhusika yule. Sasa kama unataka au hautaki, lakini sisi ndio tulimuokoa kule. Sisi ndio tulikaa naye. Sisi ndio tulimhoji kwenye hatua za kwanza. Sisi ndio tunajua kwenye hatua za kwanza alisema nini, hatua ya pili alisema nini. Baada ya miezi mitatu nyie baadhi yenu kuandika kwenye social media amesema nini. Kwa hiyo hatutaki kubishana juu ya hilo, lakini kwa kifupi sana shauri lile linachunguzwa.
Nashukuru mawakili wote kwa hii platform. Heshima kubwa iende kwa babangu Bak Mwabukusi, tunashukuru kwa ulichokifanya. Haikuishia tu kuwa maneno kwamba utafanya hivi na hivi, lakini umeendelea kuonesha kwa vitendo. Mungu akubariki. Mi naitwa Edgar Edson Mwakabela, kwa jina maarufu mtandaoni nafahamika kama Sativa. Ni muhanga wa matukio ya utekaji yanayoendelea Tanzania. Nilipata changamoto ya kupotezwa tarehe 23 mwezi wa saba mwezi wa sita 2024. Na tukio langu lote nimelielezea mitandaoni, video yangu, interview zangu zote zipo mitandaoni. Kwa hiyo hapa nitaongelea tu kwa haraka na juu juu, kwa sababu mpaka sasa mitandaoni nimekuwa nikilituhumu jeshi la polisi kwamba linahusika na utekaji wangu, na hata ukitembelea pia kurasa yangu ya Twitter nimeweka ujumbe ambao upo juu kabisa. Nimeandika kama ikitokea nikifa leo hata kesho, basi jeshi la polisi linahusika na mauaji yangu, kwa sababu wamejaribu mara ya kwanza ilishindikana, lakini na saizi wanaendelea kujaribu kwa vitisho na meseji nyingi ambazo nimekuwa kuzipokea ambazo zikionyesha kwamba natafutwa. Nawashukuru sana kwa mawakili ambao wameendelea kuwa upande wangu, wameendelea kuniongoza kisheria na zipo hatua mbalimbali ambazo tumeendelea kuzichukua za kisheria. Nawashukuru sana, lakini pia nipende kutoa kauli nyingine kwa ndugu zetu ambao tunajua wamepotea na waliowapoteza ni jeshi la polisi. Yaani hii naisema direct kwa sababu I'm sure na kila ninachokiongea na uhakika nacho. Nilienda Oysterbay, sikuishia kupelekwa tu Oysterbay, nikapelekwa Arusha. Arusha pia kilikuwa ni kituo cha polisi ambacho niliona maafisa wa jeshi la polisi waliovalia nguo za jeshi la polisi, waliokuwa wakinipa chakula, wakinipa maji, wote walikuwa wamevalia nguo za jeshi la polisi. Kwa ninachokiongea mimi sio kwamba nimechanganyikiwa au nataka nijaribu kuwafanya chochote, no. Ni kitu ambacho kipo kwenye record na kila kitu ni sahihi na ni kweli ndio nilichofanyiwa. Lakini pia tarehe 22 niliweza kumtambua aliye organize utekaji wangu, ndugu Faustin Mafwele ambaye ni ZCO wa jeshi la polisi. Huyu ndo aliyekuja siku ile kwenye story yangu mwanzoni na ninavyoelezea, kuna mtu alikuja na gari pale kituo cha polisi, gari nyeupe aina ya SUV, alikuwa na muonekano wa mrefu mweusi, alivaa jezi ya Simba na bukta ya kaki. Akatoa maelekezo kwamba huyu mtu afungwe pingu na kitambaa, kuna watu watakuja kumchukua. Hao watu ndio waliokuja kunichukua siku ya Jumatatu alfajiri na kunipeleka Arusha. Kwa hiyo Kila kitu nimekiweka kwenye data, kwa hata ikitokea kesho nimefariki, Mafwele anahusika kwa sababu ndiye aliyeorganize mara ya kwanza kupigwa kwangu risasi kule pori la Katavi. Sijui kama nimesikika mpaka hapo, lakini nipende kushukuru pia mawakili.
Mmoja kati ya waanga wa masuala ya utekaji, ndugu Sativa, ametoka kueleza namna ambavyo swala la utekaji wake ulivyokuwa, na ametaja specifically polisi kuhusika, na akasema alipelekwa katika kituo cha polisi Oysterbay na akamtaja na muhusika. Wewe kama kamanda mkuu wa polisi hapa Dar es Salaam ulikuwa aware na utekaji wa Sativa, na mpaka sasa mmeshabaini ya kuwa nani aliyehusika, na huyu askari ambaye anamtaja ni hatua gani mliomchukulia mpaka sasa?
Nchi hii inaongozwa kwa kufuata misingi ya utawala wa sheria. Wote tunatambua hilo. Kama umefuatilia sana kisa hiki, baada ya kijana yule kudaiwa kutekwa na kutupa kule eneo la Katavi kama sikosei, alipopatikana alifanyiwa mahojiano na yako recorded, akiwa na akili zenye kumbukumbu ya mambo mengi makubwa ya msingi. Na sitaki kureveal baadhi ya vitu vya msingi, lakini kwa kifupi sana alisema, na wengine mlifuatilia preliminary, nilitekwa na washikaji ambao siwajui. Kwenye preliminary, subiri, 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 naomba ujenge tabia ya kusubiri.
Lakini ameeleza hapa kamanda ya kwamba alitekwa na polisi.
Alitamka nimetekwa na washikaji ambao siwajui.
Hiyo wakati mnamfanyia recorded.
Baada ya miezi mitatu, baada ya miezi mitatu, baada ya miezi mitatu, baada ya miezi mitatu kupita, baada ya miezi mitatu kupita, kuna mtu anajitambulisha kama whistleblower, akawa anaandika kwenye mitandao kwamba aliyemteka Sativa ni X ambaye anafanya kazi ofisi Y, anavaa t-shirt ya Simba na yeye ndiye aliyemchukua yule bwana na kumteka.
Hiyo wakati mnamfanyia recorded.
Baada ya pale akaibuka Sativa akasema aliyeniteka namjua, akapita kwenye maneno yale ya social media na kueleza jambo kama anavyolieleza. Ndugu yangu, a human being is always subject to distortions.
Lakini kama una
Jambo hili linachunguzwa na watu wenye akili, wanazuoni, wanasheria na mamlaka za kisheria zitatoa maamuzi juu ya jambo hili uchunguzi utakapokamilika.
hiyo
Miongoni mwa makosa tunayoyafanya ni kufanya assumption ya mamlaka ambayo sio yetu. Kuna wakati makundi haya ya wanasheria yanageuka kuwa mahakimu. Kuna wakati mamlaka haya wanazuoni hawa wanageuka kuwa legislative body, wanatunga sheria wakati wanajua kama mmevyoeleza hapa kwamba hawana mamlaka hayo, wanaburudisha watu. Na kuna wakati mamlaka hizi na wanazuoni hawa miongoni mwetu tunageuka kuwa prosecutors na investigators kwa kukusanya ushahidi wa kwetu kwa mlengo wa kwetu. Lakini kwa kifupi sana, kwa kifupi sana, kwa kifupi sana, nawakumbusha warejee hotuba ya mwenyekiti wa TLS.
Kamanda umesema ya kwamba
Warejee hotuba ile. Tunataka kuijenga nchi hii.
Sawa, tuachane na hotuba ya mwenyekiti wa TLS.
Naomba nimalize. Tunataka tujenge nchi hii kwa misingi ya kisheria, kwa kutumia mamlaka zilizopo, na tujenge tabia ya kuheshimu mamlaka zetu.
Umeeleza hapa ya kwamba mahojiano ambayo mlimfanyia Sativa alikiri ya kwamba alitekwa na washikaji. Hao washikaji ndio walimpeleka kituo cha polisi Oysterbay kama ambavyo ametaja.
Sitaki kwenda kwa kina kwa sababu shauri linachunguzwa. Sitaki kwenda kwa kina. Kwa mfano amesema kuna karakana. Sasa mimi nikikuambia kituo changu cha polisi hakina karakana, utashangaa. Sitaki kwenda kwa kina. Jambo hili linachunguzwa, linahitaji utulivu, ni swala linalotafuta justice. Kwa hiyo Hakuna ubishi, hakuna ubishi juu ya tukio lile alilolieleza la kutekwa. Ubishi ametekwa na nani, na ndio maana uchunguzi unafanyika. Kwa hiyo masuala ya kusema Oysterbay polisi kuna karakana, hakuna karakana, kuna watu wanafuatilia. Kwa hiyo nisingependa ni disclose baadhi ya mambo ya msingi makubwa ambayo shauri linachunguzwa na tukaanza kudiscuss jambo wakati mhusika hayupo.
Mhusika ameeleza hapa yeye mwenyewe na wewe ukiwa unamsikia na ulikuwepo hapa, na ameeleza wazi ya kwamba waliomteka ni polisi na walimpeleka mpaka kituo cha Oysterbay kama ambavyo nimesema. Kamanda Muliro, wewe unasema hapa ya kwamba mlimfanyia mahojiano na akakiri ya kwamba alitekwa na washikaji. Watanzania wanaotufuatilia sasa hivi wamwamini nani? Je, wamwamini muhusika ambaye alitekwa na anakiri ya kwamba alikuwa na akili zake timamu na alishuhudia alikopelekwa, ama tuiamini jeshi la polisi kupitia kwa Kamanda Muliro ya kuwa Sativa alikiri kwamba alitekwa na washikaji?
Hayo maelezo nimekueleza kwa kifupi sana. Sisi ndio wachunguzi wenye mamlaka ambayo tumeshughulikia jambo hili. Sisi ndio tulimwokoa. Ndio maana sitaki kubishana. Sisi ndio tulimwokoa kule Katavi, tukampeleka kituo cha polisi. Sasa hizo una prejudice, una hukumu. Sasa sisi jukumu letu baada ya taarifa ile tulimwokoa yule mhusika yule. Sasa kama unataka au hautaki, lakini sisi ndio tulimwokoa kule. Sisi ndio tulikaa naye. Sisi ndio tulimhoji kwenye hatua za kwanza. Sisi ndio tunajua kwenye hatua za kwanza alisema nini, hatua ya pili alisema nini. Baada ya miezi mitatu nyie baadhi yenu kuandika kwenye social media amesema nini. Kwa hiyo hatutaki kubishana juu ya hilo, lakini kwa kifupi sana shauri lile linachunguzwa na lazima tutafika sehemu nzuri kwa ajili ya kuhakikisha kwamba Section 5 subsection 2 ya Tanzania Police Force and Auxiliary Service Act, sisi kazi yetu ni kuwalinda watu, sio kuwamaliza watu. Huo ndio mtizamo wa sheria na sisi ndio jukumu tunalolifanya. Sisi sio watu wajinga na wapumbavu kwa kiwango ambacho ninyi mnadhani au mnafikiri. Polisi wa Tanzania ni watu na jukumu letu tunalitambua kama alivyosema Rais wa TLS. Kwa hiyo kuhusu swala la Sativa ambalo nadhani wewe labda ni interested party kwa sababu ndio kuna maswali mengi, kwa kifupi sana nataka niishie hapo.
Asante sana. Siko hivyo unavyosema, ni mambo ya msingi ambayo ameyasema hapa na tumeuliza kwa niaba ya watu walio wengi. Tunapokuwa tunatamatisha, Kamanda Jumanne Muliro.